Katikati ya misitu na milima ya Vietnam, usiku wa manane, mara pap, taa za gari zinawashwa, washikaji zetu wasiopungua saba hivi wanaonekana wakiwa wamefungwa kwenye nguzo kama watu wanasubiri kusurubiwa. Hatua tatu hivi, msoma mashtaka, hakimu wa genge la uhalifu anasoma mashtaka na hukumu yao ni kifo. Watu wanakaa tension, tunajiuliza kwa pamoja, nini kinakwenda kutokea leo? Sasa tunakwenda kuitizama movie iliyotamba mwaka 1000 iliyotoka mwaka 1000. Leo sasa tunakwenda kuitizama movie iliyotoka mwaka 1987 na mwanzoni mwa 90 mpaka mwishoni mwa miaka ya 90. Hii ndio ilikuwa movie pendwa kwa vijana kwenye mabanda ya sinema, yale mabanda ya kulipa 200, 300, huko ndo ngoma hii ilikuwa ikionyeshwa mpaka basi. Lakini kwa sura nyingine, ili dude lilikuwa linaitwa No Retreat No Surrender 2. Hii ilikuwa ni kama AKA. Original name ya movie hii ilikuwa ni Karate Tiger 2. Babu, kwenye Karate Tiger 2 au No Retreat No Surrender, humu ndani tunakutana na mwanadada ambaye alitikisa sana miaka ya 80 na 90 kwenye sanaa za mapigano, anaitwa Sincere. Hatari huyo binti yuko kwenye hili dude, lakini kubwa zaidi kama supporter wa star humu ndani yuko adui ambaye alikuwa hachekeshi kabisa zama hizo, adui ambaye alikuwa ana mwili jitu limekwenda juu. Nadhani yule mchizi alikuwa ni Mjerumani kama nitakuwa sijasahau, anaitwa Matthias Huens, yuko mundani kwenye hili dude, mtu ambaye ukikosea yani kwenye anga zake kwenye movie hili hakuna adhabu nyingine zaidi ya kukupa fursa ya kupigana naye, na ukipigana naye unachezea kipigo, na mwisho wa siku unatupwa kwenye kisima cha mamba, na hii watu walikuwa wanaita sinsia mamba kwa lugha nyingine, sijui umenielewa eh? Yani hii no retreat hii, kuna wakati sisi tulikuwa tunaita sinsia mamba, dude kweli kweli. Sasa mundani star, mchezo umechezwa Thailand pamoja na Marekani, na star mundani ni Roland Avedon, na Roland Avedon yeye anacheza kama Scott Widers, na yeye ndio star wa hili movie. So baada ya hii setup hii kupigwa, tunamuona pipa liko angani linatua katika ardhi ya Thailand, na humu ndani anashuka Scott Weider ambaye yeye ndo anacheza kama star katika hii movie ya Karate Tiger 2. Patamu hapo. Nini kimemtoa mchizi ambaye kitaaluma yeye ni mwana martial arts kutoka kule Marekani kuja zake hapa Thailand? Amemfuata mchumba wake demu ambaye alisoma naye kwenye moja ya chuo kule Marekani na ni mtoto wa kishua kweli kweli, ndo amekuja kumfuata huku. Picha linavyozungumza ni kwamba baba yake na huyu mtoto licha ya kuwa na mali nyingi, inaonekana alikuwepo ana mahusiano kwa namna moja au nyingine na vikundi vya kihalifu. So mchizi anatua, anavyotua anaanza locations kwanza za kumtafuta mchizi wake wa karibu ile mbaya, kabla hata ya kumtafuta yule binti. Mchizi anaitwa Max. Max Thela ndio jina lake halisi huyu mshikaji ambalo alikuwa huko ndani. So katika tembea tembea anafika kwenye moja ya dojo ambayo hapa ndo anakutana na Sincere for the first time. Na Sincere is like kama mtu fulani ambaye alifeel love kwa huyu mchizi. Ukifuatilia hii story ya mzungu kufika hapa anamuulizia huyu mchizi, lakini kumbe huyu mwambo huko naye alikuwa na michezo yake hatari hatari, amekera watu hawamind kivile. Unaona bwana, kwa anavyofika kwenye ile dojo anaulizia watu wanamletea kejeri, yani mzungu fulani hivi bisho ambaye hawaoni kama ana mambo yaliyomo yamo. Oyo huku na huku mwana mashetani yanampanda, yani anamwambia wewe, mizuka Bruce ishakuja kichwani, tukutane zetu ulingoni. Mthailand mmoja hivi kwa kujiamini sana, unajua wale watu wale ni watu ambao wanacheza Thai boxing, hatari sana kwenye miongoni mwa type za martial art ambazo zinatisha ile mbaya. So wana wakaingia ulingoni, testi testi, mchizi akachezea kipondo. What? Machizi wake wadojo wakasema inakuwaje tunaibishwa nyumbani kwetu, wakataka kuvamia, lakini Sincere anatuliza ule mchezo kwamba oyo, hii ni fair play. Mwamba alitaka game na mshikaji ameshindwa, ameshindwa, tuendelee. Kwa hiyo Mwamba anatoka hapa akiwa bado dhamira yake ni kwanza kukutana na girlfriend wake pamoja na ule mchizi wake ambaye amekuja kumtafuta. Anaenda kwenye moja ya hotel, yani huko kwenye lenki za mtandao alikobuki huko aliambiwa kwamba ni five star. Kimbembe alipofika mzee Gesti za Buza zile zina afadhali kubwa sana yani mambo ya uswahilini kabisa. Chizi anaingia kwanza, ile anaingia tu anakupokelewa na wanadada ambao wanajiuza. Njoo huko, la, la, la. Mzee anaona hii tafrani gani, nimefikia sehemu ambayo pia nataka kumleta mchumba wangu hapa tuje tuonane, alafu mazingira kama hayo. Anaingia ndani, kwa kuchoka ile anajitupa kitandani, mzee kitanda kinashuka naye chini. Lakini hiyo sio vitu ambavyo tunataka tuvitizame. So mchongo ni kwamba baadaye demu wake anaondoka kwao, wanaenda sehemu ya Makulat. Chizi anakutana na vyakula vya Kithailand, ile full manyoka, machura, makenge, sijui umenielewa eh? Vipanya panya hivi. And then wanarudi zao sehemu ambayo alifikia, na demu wake anamlalamikia kwa status yake, anamletaji sehemu kama hii. Chizi anajieleza kwamba mimi niliambiwa ni 5 star. So wakati wako kwenye hiki chumba, genge moja la kihalifu linavamia na kumteka huyu dada. Hapa sasa ndo picha linapoanza kunoga, tambara linaanza kunoga hapa. Kwa mchongo inakuwa ni star kuhakikisha kwamba anamuokoaje mpenzi wake. Anafika, anakwenda kwao kwa yule demu kama kutoa report kwa babake, anakuta kwenye hii nyumba ya kifahari watu wao wote wameuawa. Alafu pira linamgeukia, wewe umejuaje? Alafu mgeni nchi, alafu umekuja eneo la tukio, alafu kuna wana kibao wameshauriwa humo ndani. Babake yule binti alikuwa hayupo kati ya watu waliouawa. Yuko wapi? Huko mbele tunapokwenda kwenye story tutaelewa mchongo ulikuwaje. So mchizi pale anajaribu kupapatua, anahojiwa, anafikishwa mpaka kituoni, anahojiwa, anaonekana ni Mmarekani. So kulinda status ile ya balozi ya nchi na nchi isije kaingia kwenye migongano, wenzetu wanaheshimu sana raia, watu wanamchukua ili wamsafirishe kwenye ndege moja kwa moja mpaka kwao. Anaona nsintania yenyewe. Alafu namwachaje yule demu ambaye ametekwa nikiwa niko naye na sijui yuko wapi. Kwa mchizi anawatoroka na kuanza kuingia kumsaka mchizi wake. Nakutana na mchizi, kuna vitu fulani zinatokea, lakini baadaye yeye Max na Sincere wanaungana, wanaamua sasa kuanzisha timu ya kwenda kumsaka. Wanaanza kwa washikaji fulani kwa ajili ya kuomba msaada. Wa kufika eneo wanapewa location vizuri ilipo, lakini kabla hawajatoka hapa wanaume wanakinukisha. Yaani hao wanaume wana spy kila kona. Wewe wakati unawawaza tu, hiyo ndo kambi ya Matias. Wenyewe wanaibuka. So wanaitafuta kuelekea kwenye kambi, wakati wanaelekea huko ndio sasa tunaonyeshwa adui ile tu kubwa, mnyama mwenye Matias. Kuna mwamba mmoja kazingua huko, lakini mtu fulani wa mikono kweli kweli. Matias anafika pale kwenye hukumu, it's like judgment day, anaambia oyo, wewe mwamba, si unaweza kupigana, nakupa opportunity ya kuokoa maisha yako, zitwange na mimi yani. Mwamba faster tukachupa. Yule mshikaji anacheza kipigo kibaya na mwisho anatupwa kwenye kisima cha mamba. Hapa ndo tunapojua kwamba huyu mwamba akikuua, yaani hakuui, unaliwa na mamba. Adhabu yake kubwa ni mamba. Wale wanaofight kule wanafika mpaka sehemu kuna dojo la watu wale ambao wanaonekana hawa ni mabudas, wanaacha silaha zao, kumbe mabuda nao ni majambazi ambao wanatumiwa, ni kikosi cha Matias. Wanapapatua sana, lakini mwisho wa siku wanafika eneo la tukio. Mkang'anda ulikuwa mkali sana mzee, mpaka kuja kuondoka na huyu binti. Lakini for the sick, miongoni mwa sini ambayo ilinihuzunisha sana na ilikuwa ni majonzi kwangu ni hii hapa, wakati Sincere na fight yake yote anaingia mikononi mwa Matias na kukutwa na mauti. Waligawa pande wakaenda. Sincere alikuwa ni wa kwanza kufika hapa. Kwa hiyo hiki kifo cha Sincere ndio ilikuwa sini ambayo mimi ilinisikitisha sana. Nilikuwa natamani nione role yake inaendelea mpaka hatima ya hii movie, lakini haikuwa hivyo. And mapambano yanabaki kwa Max pamoja na mchizi wetu Scott, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni vikali na vizito ni mpambano wa Scott pamoja na Matias. Matias ni jambazi kweli kweli. Tukikwambieni kwamba majambazi wetu wa kale walikuwa hawachekeshi kama majambazi wenu hapa. Tizama karakta ya Max, tizama shughuli ya Max kwenye hii movie. Jitu limejaa miraba minafu limekwenda na juu. Kwa hiyo ulikuwa ni mkono heavy sana. Oi boy, Toto 2000 kama hamjaiona hii No Retreat No Surrender 2 au Tiger Karate 2, bado una nafasi ya kwenda kuitafuta hii movie na ukaitizama. Kwa kweli ni movie moja ya moto kali ambayo utaifurahia, huwezi kujutia wewe kuwa miongoni mwa sehemu ya watu waliotizama movie.